To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo nafikiri kama nime kule la kuzungumza pia naona sijui litatoka wapi. Ile furaha yangu mimi kuwaona kadi katika kama hii. Kabla sijaanza yale ambayo nitakawapatia mimi, sisi tuna slogan yetu ambayo hino slogan ina umuhimu ambayo inadara kila part ya maisha yako. Hino slogan inakugusa wewe na mimi vile vile. Kwa hivyo before I start my speech, nataka tuanze na hino slogan. Na hino slogan mikono juu, tuoneshe not only Old Town, tuioneshe dunia kama sisi watu si wote ambao tunakuwa branded tukaambiwa wako katika grupu ati wadamongoka ati wavuta bangi. Ni watu wachache, lakini majority ya community yetu ni kama hivi ambavyo nawaona mimi. Kwa hivyo let us start with our slogan na mikono juu, halafu tuanze speech yetu. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Sasa tuko tayari, energy ile motisha ishapanda. Sasa tuanze, tumekuja na hadia gani hapa sisi leo? Alhamdulillah, vijana, stepu ya kwanza katika kuitimiza ile slogan, nyinyi mko hapa kumtumikia Mwenyezi Mungu, nyinyi mko hapa kumtumikia Bwana Mtume, nyinyi mko hapa katika hii dunia kuwasavu wazazi wenu, nyinyi mko hapa kuepukana na kila anwai ya dragi, nyinyi mko hapa kumsavu Mwenyezi Mungu. Let come what may, liwalo na liwe, it's not over until we win. Sasa hino slogan yote hii, chanzo chake cha kufaulu ni haya ambayo nyinyi mwafanya hapa. Huno mwili ndio utautumia utaanza ibada zako kumtumikia Mwenyezi Mungu. Huno mwili wataka kuwa nourished, ambapo wewe ndio utamtumikia Bwana Mtume. Wazazi wetu, wazazi wenu wanawangoja ili kuja nyinyi muje muwasavu. Kwa hivyo huno mwili ndio ambao nyinyi utawafikishia zile dream zenu ambazo kila mmoja ana dream yake hapa.
Huno mwili ndio ambao utawafikisha zile ambition zenu kila mmoja alilokusudia. Mimi niko hapa, hino ni skuli yangu, mimi nimesoma hapa, na naweza kusema kitu ambacho kimenisave mimi katika maisha yangu, ujana wangu wote, basi naweza kusema kitu ambacho sikuwa dragged away na dunia ikanichukua, kwa sababu mwili wangu niliutanguliza mwanzo kutizama. Haya mazoezi ambayo nyinyi mwafanya, don't take it for granted. Ni kitu ambacho utakuja kiona tofauti yake as you grow. Utakuta investment ambayo umefanya, vijana mumefanya, utakuja jua munafanya investment kubwa sana katika maisha yenu. Sasa hivi nazungumza na Dr. Mohamed, namzungumzia, twazungumza, kuna maradhi ambayo maradhi yale mtu haombi yale maradhi yampate katika maisha yake, ni maradhi ya depression. Mimi nazungumza na Mohamed, Dr. Mohamed yuko hapa. Maradhi haya cure yake ya kwanza ni kuwa wewe uwe utafanya mazoezi, exercise ina prevent depression. Ni maradhi mabaya sana, maradhi ambayo mtu akiyapata ndio mwanzo maradhi ya kufanya wasiwasi, halafu yanampelekea mpaka kupawa madawa, mpaka hawezi kufanya kitu kwa shauri haya maradhi. Kwa hivyo hichi ni kitu ambacho nyinyi ikiwa mauhudumia huno mwili, basi si rahisi maradhi haya kuyapata. Hilo la kwanza, ambapo ni kitu ambacho kime ni impress hali ya juu kuona watoto kama hivi leo wanakuwa wote wanakuwa trendi, ni kitu kimenipa moyo mkubwa sana. Kitu cha pili, kwa ajili ya wakati, hatuna kitu cha kumlipa Shie na makocha wenu hapa. Hatujui tuwalipe nini sisi katika community yetu. Kazi ambayo wanaifanya kuwachukua vijana kama nyinyi, kuwa na nyinyi katika mambo haya ya michezo, ambapo wengi katika community yetu sisi wanachukua kama nyinyi mnacheza tu, lakini hawajui madrasa inaanza hapa. Hawa watoto leo mpaka nyinyi wa nyuma huko, hawa watoto leo kama hapa watapata njia mbaya hawa, hata umpeleke madrasa gani hawana kazi tena hawa. Mnakubaliana na mimi? Hawa watoto hata ukiwa mkubwa, ikiwa conscious yako, spirit yako ishakuwa corrupted, ishapawa mongokaa, ishapawa bangi, madrasa itafanya nini tena? Madrasa hata akapelekwa, akili ya yeye kumfanya amjue Mungu wake, ile akili ishauliwa. Kwa hivyo ni importance kubwa sana ya kocha wenu Shie ambaye amesacrifice life yake kwa ajili ya kuangalia nyinyi, kuwatizama maisha yenu, hali ya baadaye basi yawe hayana matatizo. Kwa hivyo mimi nampongeza, sijui community yetu imlipe nini mtu kama huyu. Kwa hivyo la pili ni nyinyi ambayo munaitikia mwito wake, basi you are also blessed katika community yetu. Lazima vijana kama si nyinyi, si community inawatambua vile vile. Kwa hivyo jambo jingine kubwa ambalo analifanya yeye ni kuamrisha mema na kuwakataza maovu practically. Mkitoka hapa naambiwa watu wanaingia msikitini wanaswali.
Hakuna jambo zuri nyinyi muna perform katika maisha yenu, katika life yenu hivi sasa, kama hili jambo ambalo muko na mtu kama huyu ambaye anawatoa katika mambo mabaya, anawaleta. Hii ni tablighi hali ya juu kabisa ambayo anaifanya. Sasa kitu kimoja ambacho kuna mfadhili wetu sisi ambaye mambo kama haya huwa anayafurahia sana. Anaambia Babu Ali, venda kwa vijana, at least wewe wapelekee zawadi hata kama ni mpira mmoja. Na ataahidi yeye kila mpira ukimalizika, he is there, yeye awe ataleta mpira mwingine hapa. Kitu uweza wake kwa sasa ni huo. Na si mwingine ni kijana alozaliwa hapa Mombasa, hivi sasa anaishi Oman, Muhammad Mubarak Ashikeli. He is very supportive katika kuona vijana wanaendelezwa namna hii, huwa anapata moyo mkubwa sana. Hata kesho kutwa Ijumaa tulizungumza tukasema tutakuwa na maswali na kutakuwa na cash prizes. Vile vile yeye ni sponsor wa hiyo Friday class. Mungu akipenda, mkiwa tutakuwa pamoja, wale waliokuwa na sisi Friday ya juzi, tutakuwa tuna maswali pale pale tunawazawadia yule ambaye ataweza kujibu yale maswali. La mwisho, ningependa kusisitiza vile vile, vijana nyinyi wakubwa ambao mko nyuma, kullukum mas'ulun, nyote nyinyi mtakuja ulizwa kwa nini nalileta hili mimi. Kuna mfumo ambao kuna watu ambao wamejitolea kuharibu kizazi chetu, kuharibu umma wetu ambao sisi tuwe hatutambuliki tena sisi. Wameanza madragi, sasa imeingia mambo ya uliwatwi, mambo ya kuharibu watoto. Malaika wa Mungu waingizwe katika mambo ambayo hayaeleweki kabisa. Kwa hivyo mimi niko hapa, vijana nyinyi wakubwa, muwe hawa mutakuwa mkiwatunza katika mambo haya machafu yaliyotungilia. Nyinyi mtakuwa mkiwafuatilia. Ukimwona mtoto amefuatana na mtu sirika lake, unaanza kutafuta kwa nini wafuatana na huyu, huyu sirika lako wewe. Wanakwenda mahali ambapo hapastahiki kuwa kwenda pale. Basi nyinyi ndio mwe walinzi kwa hawa watoto, tuwe tutawatunza wasiingie katika mambo haya ya uasherati ambayo yanaharibu umma wetu leo. Kwa hivyo haya ndio nilokuja nayo, na vile vile bwana huyu Muhammad Mubarak Ashikeli amemtunuku kocha wetu sisi, na ningemuomba dokta ampatie zawadi, na ni upya ni dokta sasa, Dokta Shie huyu ampatie zawadi. Kama uko hapa wewe, tumzawadie na boli ile atalipokea nani? Hii zawadi ya nani?
Boli ilikuwa nasema moja liende kwa Faris.
Sana.
Sasa mawili nataka yakae hapa hapa, lila Faris mimi nitanunua, mimi hili nitajitolea mimi, la Faris nitalinunua niwapelekee, lakini nataka hili liwe hapa.
Basi sasa. Sasa.
Tuzungumza.
Sasa. Haya, mipira hiyo tayari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Pokea haya, pokea. Bismillah. Sasa zawadi yake hii zawadi. Ino ni recognition. Recognition ya sisi kumtambua kocha Shie kwa kazi ambayo anaifanya. Huyu bwana anaambia usiende bila na yeye kumzawadia, na atafurahi akija kiona hii pride.
Wacha sema wewe umzawadie.
Okay.
Yeye ndo mzawadia.
Bismillah, bismillah.
Mimi sitakupa.
Bismillah.
Yeye mzawadia.
Bismillah. Shia yake. Bismillah. Haya, kwa ajili ya wakati tumwombee Mungu. Huyu sponsor wetu yuko mbali, si mtu wa hapa, yeye anatoka Omani huko, lakini akiona mambo kama haya huwa yanampa moyo sana. Kwa hivyo Mungu amjalie bwana huyu, ampe afya katika maisha yake. Tushikane kwa nguvu. Mungu amjalie kila mafundo amuondoshe ndani ya maisha yake. Kila la mbali amlete karibu. Kila zito Mungu amfanyie jepesi. Kila jambo la kheri alilete kwake katika njia ambayo hakuitaraji yeye, insha Allah. Mungu aijalie, aipe afya familia yake. Mungu ajalie, ampe mafanikio ya dunia na akhira. Kwa haya nafikiri tumezungumza pa kutosha, na tuwakaribisha kama alivyowakaribisha Omi katika klasi zetu, basi tuwakaribisha every Friday. Ikiwa mtakuja, tutafurahi sana sisi kuwa na nyinyi, na inshallah taala nitakuwa tuko sote pamoja siku zote katika michezo yenu. Tukipata nafasi tutakuwa tukiwatembelea insha Allah. Omi, una kitu?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.